Ningependa tujue kwamba hii ni bahati kubwa sana kama nchi, kwa sababu tunapozungumzia usonji tunazungumzia hali ambayo watu wengi hawaifahamu. Ni hali ambayo watu wengi wana maswali na ni hali ambayo tunakubaliana kwamba inazidi kuongezeka. Sasa hivi ukizunguka mitaani tunakutana na watoto wengi sana ambao ukiangalia kwa haraka haraka unaona kabisa kwamba pengine wana viashiria vinavyoonyesha kwamba wana hali ya usonji, na wazazi wamekuwa wakihangaika sana kujaribu kutafuta hata kufahamu hasa kinachoendelea ni kitu gani. Kwa hiyo hii ni fursa ambayo inakutanisha wazazi pamoja na wataalamu wa afya waliobobea ambao watazungumzia kwa kirefu sana kuhusiana na usonji. Ni eneo ambalo mimi ninaamini kabisa kwamba litatufungua macho watu wengi sana, na pengine linaweza likawa tukasema kwamba ikawa ndio mapinduzi inapokuja kwenye ufahamu kuhusiana na hali ya usonji, ambayo hii ni hali inayoonekana kwa watoto pamoja na watu wazima, ambayo huwa ina viashiria mbalimbali, lakini vikubwa vitatu ni inakuwa ni tunasema viashiria vya kushindwa kuwasiliana vizuri, yani communication, kushindwa kujamiana nikimaanisha kusocialize, lakini pia na kuwa na tabia ya kujirudia rudia, yani tunaita repetitive behaviors. Kwa mujibu wa takwimu zilizopo kama alivyokwisha sema Sara, kwa Afrika takwimu bado hazipo clear, lakini kwa takwimu za tunasema kwa projections, yani kwa kuangalia na kufanya makisio, tunaamini kwamba katika kila watoto 86 mmoja ana usonji. Sasa hizi ni takwimu ambazo si rasmi kwa sababu hii ni hali ambayo bado inafanyiwa utafiti, kwa hiyo hata takwimu zake bado hazipo clear. Lakini pia kuna kitu kizuri ambacho kinaendelea ambacho kinapelekea sasa hizi takwimu ziwe hivi, ni kwamba katika changamoto, katika hali ambazo tunaita sisi ni changamoto za ukuaji, developmental disorders, zipo nyingi, lakini ambazo zimepata masikio na macho mengi ni usonji. Kwa hiyo unakuta maeneo mengi pengine hata watoto wanasemwa kwamba wana usonji, lakini unaweza kukuta ni hali nyingine. Kumekuwa kuna muda mrefu sana wa midahalo ya kusema ni ugonjwa, ni ulemavu, ni nini, lakini tumekubaliana kimsingi kabisa kwamba hii ni hali, yani kwa Kiingereza ni condition. Kwa nini? Kwa sababu ukisema ugonjwa maanake tayari unajua chanzo chake. Kwa hiyo hatuwezi kusema ni ugonjwa. Na ukisema ni ulemavu, hapana, si ulemavu. Kwa sababu ulemavu mara nyingi tunauona, si ndio? Hapo nyuma kidogo tulikuwa tunasema ni ulemavu usioonekana. Na mpaka sasa hivi lugha maeneo mengi inasema ni ulemavu usioonekana. Lakini wenye usonji wenyewe wamesema bwana, hii ni hali, yani ni condition. Kwa hiyo jibu ni kwamba ni hali na si ugonjwa na wala si ulemavu.
Mkutano huu utakuwa ni mkubwa sana na ni wa kwanza kufanyika Afrika. Tunategemea utakuwa na watu wa zaidi 1200 kutoka nchi mbalimbali, kutoka mabara karibia yote, pamoja na speakers karibia 100 na wenyewe wanatoka nchi mbalimbali. Na hawa speakers kwa kweli ni watu ambao wamebobea katika hili eneo. Tuna madaktari bingwa pamoja na watu ambao wanatoa huduma mbalimbali mpaka kwenye kitengo cha elimu. Na tunashukuru Mungu, huu ni mkutano wa pili kufanyika duniani. Mkutano wa kwanza tuliufanya Dubai mwezi wa 4 mwaka huu, na huu mkutano wa pili Tanzania tumepata bahati, na mgeni rasmi wa mkutano huu ni Mheshimiwa Waziri wa Afya, Mheshimiwa Ummy Mwalimu, ambaye atakuwa nasi siku ya tarehe 3. Mkutano utaanza tarehe 2 na tarehe 3 Jumamosi na Jumapili ijayo. Karibuni sana.
We have chosen Africa as the hub and to do this conference because we want to address the unique issues that Africa faces in terms of dealing with autism. So that's the reason we have chosen Africa, and we want Tanzania, Dar es Salaam to be the hub so that all the parents and professionals of the entire of Africa can look forward, and this place can be the hub.